Kwa kifupi, kwanza napenda nitoe shukrani, au sio? Nitoe shukrani kwa watu wote ambao wamejitokeza, ambao wamefika hapa na hata ambao wamekaa wameketi kwenye television wanaangalia hii pambano, kwa sababu tena amejitoa tukaja wanaangalia kijana wao. Namshukuru Mungu ni nimefanya vizuri, au sio bwana? Nimefanya vizuri. Mkanda hapa tumeuchukua hapa, kikubwa kwamba ni kuendelea kujipanga tena kwa ajili ya fight. Ama kitu kichwa kwake kinaumiza kichwa kama nishindwe kumaliza mwaka 2021 na ushindi. Hivyo vinaumiza kichwa sana. Sasa mimi nipata ushindi basi sio kesi, mwaka umeshaisha huu. Kwa kama kuna mtu yote tushapishana Kiswahili katika michezo hii, au sio bwana, kama tumekutana au kuna kitu nimefanya hajapenda, anaweza kaniona au mimi naweza nikamuona, au sio bwana, tunashauriana ili mwakani unapokuja kwanza hapa 2022 tuje tukiwa wapya, shabiki mpya, mchezaji mpya, ladha mpya, au sio bwana, mpaka unaisha mwaka. Kwa sababu nilianza mwaka jana nilianza vizuri, nimemaliza nao vizuri. Mwaka huu nao nimemaliza nao vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja sana.
Suma, kwenye mapambano mengi ambayo yamechezwa siku ya leo, mabondia wengi wa Kitanzania wa nyumbani hapa wamekuwa kama wazito kuwafata, kuwaanza wao mabondia ambao wageni. Hili tatizo umeshaligundua?
Ya. Hiyo nimegundua. Alafu nakuta kuna kitu kimoja kwamba pale pana changamoto. Au sio bwana, nimekutana na changamoto ambayo sijawahi kukutana nayo sehemu yote. Leo ukumbi una joto sana. Unajua kwenye joto unapokuwa unatoka jasho unapoteza glucose nyingi sana, au sio? Sasa unakuta kila unapozidi kucheza kiwango cha glucose kinafanyaje? Kinashuka, kwa sababu unarudi kwenye kona unapumzika, umerelax, lakini bado mwili unafanyaje? Unatoa jasho. Yaani nimetoka naingia mpaka mwili mdoto unatoa jasho. Hii changamoto yani ndio tumechelewa kujua ila sababu kulisemea, lakini hali ya hewa leo kusema kweli changamoto sana. Hasa kwa sisi hata joto sana, yani joto limezidi. Unajua unapozidi kucheza unazidi kuwa wiki. Umeona mtu unajua unataka ufanye kitu lakini joto limekufanya unakuwa wiki. Next time ningependa ili bwana, kwa watu ambao wanasimamia masuala ya utaratibu na utawala kwa ujumla, hebu walizingatie. Kwa sababu mechi zote ambazo tumecheza hapa walikuwa wanafungua IC, au sio? Na unacheza mtu mwanzo mwisho unalala unatoka jasho ndio, lakini sio kupitiliza, si ndio? Unatoka jasho, hebu niangalia hapa hata nikaa nusu saa nzima bado unatoka jasho. Kwa hiyo unakuta hii hapa, hii ni glucose natoa. Umeona? Kwa hiyo unavyozidi kukanda zidi kwa wiki. Yaani kama nasema nakaa tu hivi au sio bwana, sijiongezi hapa kunywa maji au kutafuta kitu chochote nikala, kama nakanda lisali moja chini naweza nisiinuke kwa sababu nakuwa nishamwaga glucose nyingi sana. Hapo ndo nguvu yenyewe nafanya nitembee, niinuke, nisimame. Kwa hiyo ndio changamoto ya leo hapa. Yaani msiwalaumu. Maana na mimi sio mimi tu, karibia watu wengi. Hata wapinzani wenyewe joto lile linafanyaje? Linawasili. Yaani let's kama ungekuwa na hali ya hewa ya ubaridi hapa ndani, mimi naamini kwamba watu wangeshuhudia ngumi mzuri sana na zilizochangamka. Kwa sababu unakuta mtu kila anapocheza mwili una overheat, kwa sababu mimi nilifika point mpaka nilikuwa natoka vipele kama vipele vya baridi hivi. Lakini baada ya kutoa jasho kama vinyweleo au sio bwana, vinajaribu kuprotect mwili, damu nani, jasho lisifanyaje? Lisitoke sana. Kwa hivyo vitundu vyenyewe automatic vinakuwa vinaweka uzibe kwamba jasho lisitoke sana. Sasa kuna mpaka inafikia hivi, maana mwili wenyewe au sio umetambua kama jasho linalotoka hapa sio la nini? Sio la kawaida. Sasa hii hali sio mzuri kwa michezo.
Shukrani, tuache ukapumzike.
Hapo nashukuru.